Huwezi kufanya, na wamedhihirisha kwamba ule ni utoto. Umenielewa? Wanataka kupoza story. Kwa hiyo sawa, kwa sababu sisi ni watani wa jaji, tunarudi pale pale kwamba tumetaniana.
Wamesema hawachezi hiyo mechi hata ikipangwa tena, mechi yao ishaisha.
Hawana huo ubavu. Tunza hii clip.
Wametoa barua.
Majangili bwana wewe, wale washai kushinda kesi gani wale? Majangili walishai kushinda kesi gani wale? Wewe niambie. Kesi ipo walishai kuishinda wale? Hawajawahi na hawatakuja kuwahi. Kwa sababu wenye akili ni wawili.
Kwa hiyo hii barua wanaongopea mashabiki zao.
Ah, bwana bwana. Wale wanatikisa kibiliti wamekikuta kinajaa bwana. Wametikisa kibiliti wamekikuta kibiliti chenyewe kimejaa. Kwa hiyo wanajitekenya tu wenyewe. Hawana ubavu wa kuzuia wa kucheza mechi. Hawana hiyo. Majangili, nyuma mwiko, watesi, mabaunsa hawana uwezo wa kuzuia tarehe mpya ya mechi kupangwa alafu wao wasicheze. Tuko hapa tumekaa. Niko hapa. Hawana huo uwezo. Wanajikomba tu. Si ndio zao kujikomba kwa mashabiki wao?
Lakini wameamua.
Hawawezi. Anawezaga hivyo ni mnyama.
Walitoaga timu lakini
Lini?
2021
Ile. Sawa, tarehe sitapangwa mpya, lakini tarehe zilipangwa mpya wakacheza.
na akashinda.
Wakatufunga.
Wanasema kuumia kwa Che Malone na Kamara ndo kunasababisha K muone dabi ngumu.
Hizo ni propaganda tu. Hamna kitu chochote kinachoendelea. Nimeumia sawa, nimekuja na wazee wangu sawa. Mbona hujafungua mlango?
Sasa wazee wanajofanya nini K?
Wewe hilo swala la wazee linakuhusu nini? Wewe si umejipanga? Uwanja mtu akimaliza kufanya mazoezi unabaki nao wewe, unaulinda wewe. Si ndio? Haya, unachoogopa ni nini wewe?
Wale wazee wafupi kama wewe.
Ah. Sasa wanatishia kujamba wakati watu wanaalisha.
Wazee wafupi wana mbuzi.
Sasa kama mbuzi alikuwepo, si wangemchukua wakamchinja wakanywa supu, si wazee wa supu wale.
Wao wakasimamia. Pia K mmeenda, meneja uwanja hana taarifa. Yaani mmeenda kama wahuni vile.
Ukisema wauni unatukosea sana na unapaswa kutuomba radhi. Sheria na kanuni ya mpira wa miguu iko very clear. Hauhitaji nguvu kubwa kukukusomea au kufanyaje, hapana. Iko very open. Iko very open. Kwa hiyo wala uhitaji maneno mengi sana.
Lakini mtakiwa mtoe taarifa
Ya nini?
ya kwa meneja uwanja kwamba tunakuja leo Simba kufanya mazoezi, ili meneja ajue na andae mazingira.
Yani haki ya Mungu we. Yani kanuni ipo na inaniruhusu na iko open. Huyo meneja wa uwanja nimpe taarifa kwa sababu gani?
Sababu yeye ndo anakaa na uwanja. Yeye ndo anatakiwa ajue taa za uwanja zikoje, umeme.
Du, mtihani. Mpira wetu una safari ndefu sana Ali. Yeah, una safari ndefu sana. Tunatakiwa tupambanie huu mpira kabla tujazipambania hisia zetu kwenye vilabu vyetu. Sawa sawa. Tunatakiwa tupambanie huu mpira wetu kabla tujapambania hisia zetu kwenye vilabu vyetu. Umenielewa? Kila mtu ukienda kuna kila shabiki atavutia upande wake. Hizo ni hisia zinazungumza. Lakini kiafya na kimaendeleo ya mpira wetu inaidhoofisha na inadidimiza mpira wetu. Sawa sawa? Yes, kwa hiyo tuache haya mambo, tuache. Sio mazuri, sio mazuri. Kila mtu afuate sheria na kanuni. Simba ilifuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa na bodi ya ligi. Sawa sawa? Yes.
Ligi bora mwaka huu imekuwa ina vurugu nyingi sana.
Vibaya mno, na wanaoharibu ni majangili tu. Ndio wanaharibu hii ligi.
Kwa maana gani?
Tuchezeni mpira. Tuchezeni mpira, dakika 90 ziamue. Tusiwe na mambo mengi, tusiwe na vipengele vingi. Sawa? Yeah.
Inapoteza dabi, inapoteza ladha ya ligi.
Inapoteza mvuto, watu wametumia fedha zao, watu wametumia nauli, wametumia kila kitu chao. Yani mimi navuta picha, unajua sisi tuliokuwa da tunaweza tukachukulia poa. Lakini vuta picha, wewe umeenda mkoani, mimi nimeenda mkoani. Nimelipa nauli yangu labda laki. Si ndio? Nimeenda mkoani. Nimefika pale mkoani, naambiwa mechi ya Pamba Jiji na Simba haichezwi.
Na huko Mwanza
Na nipo Mwanza. Wewe sichukulie poa wewe. Ila watu waliokuwa da unachukulia poa. Yes, inaumiza sana.
kuna shabiki pia amefariki.
Yes, umeona? Yeah, inaumiza yani inaumiza. Tupambanieni mpira wetu. Yani mimi binafsi siko upande wowote ule. Yes, ninasimama kwenye mpira wetu, lakini ninaamini pia kwenye timu yangu na barua yetu ambayo tumeiandika ikihusiana na management ya Simba.
Hatutaki kuonewa na huu ndio ubaya ubwela. Tunahakikisha safari ubaya ubwela unapita kila kwenye tundu na kila kwenye timu ambayo itatuletea mambo mengi na bla bla.
Kesho mnashuka mchezo wenu wa FA na TMA Stars. Mambo kidogo FA huko panapo pawia pamenoga, Azam naye kafungashwa virago.
Bwana bwana, da kule nako unaweza kupata surprise. Nafikiri tumejipanga vizuri na tutakwenda kushinda mchezo huo. Wala hatuna wasiwasi.
Hamna athari yoyote ya hizi vurugu zilizotokea?
Hakuna. Sisi hatujaathirika kwa chochote kile. Walioathirika ndio wao, ndio maana unaona wanatapatapa wafamaji. Sisi tuko imara. Nguvu moja. Ubaya ubwela, hatucheki na wowote. Simu.
Taarifa za kufungiwa kwa Ally Kamwe zilikufurahisha?
Hapana. Sijafurahi. Yes. Tunahitaji watu kama akina Ally Kamwe kwenye taasisi yetu. Makosa ni ya kawaida ambayo yanatokea, lakini kusema eti Ally Kamwe afungiwe ni furahi. Ukitoa Usimba na Uyanga, ile ni sehemu ambayo mtu anatafuta riski. Yaani nitakuwa ni zaidi ya mchawi sasa. Mchawi sio mpaka uwe na matunguli. Pia kufurahia anguko la mwenzio sehemu ambayo anapata riziki ni uchawi. Kwa hiyo nisingefurahi. Yule bado ni kijana mdogo, anapambana, anapambania riziki zake na nini, mambo ni mengi sana brother. Yaani tutoe hizi Simba na Yanga utani, na mimi sijafikia kwenye hiyo chuki ya kumchukia mtu kiasi hicho. Mimi ninachoamini tunacheza mpira dakika 90, tunataniana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sikufurahi kwa sababu ni miongoni mwa mdau wa mpira. Yes.
Okay, zungumza na mashabiki wa mpira lakini na wadau mbalimbali, wawekezaji.
Nafikiri tunapaswa kuheshimu mpira wetu. Tunapaswa kuiheshimu bodi ya ligi pamoja na TFF. Hichi ndiyo chama ambacho kinasimamia huu mpira. Kwa hiyo tunapaswa kuheshimu kwa namna yoyote ile. Hatuna chaguo zaidi ya kuheshimu. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wenzangu wa Simba pamoja na mashabiki wote wa mpira wa miguu nchini Tanzania na timu zote kwenye viongozi wao, tuheshimuni mpira wetu. Tuupende mpira kabla hatujapenda mapenzi ya timu zetu. Yeah.
Shukrani.
Asante sana. Timu mzuri. Hizi habari sijui za kuona, sijui wazee, sijui mbuzi, sijui nini, sijui hamna kwenda kufanya mazoezi, sijui nini. Hizi habari unaachana nazo. Si unajiamini? Wao wanasema wametukimbia. Wakati sisi tuliwafuata na wakagoma kufungua mageti. Tuliwafuata wakagoma kufungua mageti. Kwa hiyo mwisho wa siku tukiachana na masuala ya ushabiki, lazima tusimamie kwenye swala la kuupenda mpira wetu. Tukiupenda tutaheshimu hizi kanuni ambazo zipo. Kwa hiyo kinachoendelea sio kitu kizuri kwenye afya ya mpira wetu. Kwa binafsi ukitoa utani wa jadi ambao tupo nao, ifikie mahali tuhakikishe kwamba tunausaidia mpira wetu uendelee kukua. Yes. Kwa hiyo binafsi yangu mimi wala sioni kwamba ni jambo la afya zaidi ukitoa Usimba na Uyanga unini na nini, lakini ni swala ambalo halina afya kwenye mpira wetu.
Wewe ulikuwa umeshakata tiketi kuelekea kwenye mchezo?
Hapana, mimi sikukata tiketi kwa sababu nilijua tu Yanga hawana majangili, hawana uwezo wa kujaza uwanja. Sisi ndio timu pekee ambao tuna ushawishi mkubwa. Hata wao wenyewe kwenye swala la promotion hiyo wanasema yes, mnyama kweli hapa ametuzidi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sikununua tiketi. Nitaka kununua tiketi siku ya mchezo. Lakini baada ya kuona lile tukio ule usiku nikajua hapa tayari chai imeingia nazi. Mambo yatakuwa magumu. Ya, ifikie mahali pia hizi timu ziwahurumie mashabiki wake. Yes, ihurumie mashabiki wake tu wametoka mbali.
Watu wanatoka mbali.
Watu wametumia gharama. Nampa pole Jessica Yanga, Jessica Manji. Yes. Nimemwonea huruma sana sana, yani kutoka kwenye moyo wangu, nisongee unafiki. Nimemwonea huruma sana. Yule ni mfanyabiashara, ni mpambanaji, umenielewa? Siku ile alijiandaa kwamba hapa anakwenda kufanya biashara. Watu mechi imeghairishwa. Nani atapata huo muda wa kula? Hakuna. Kila mtu anawaza ametumia nauli yake, amekaa hotelini muda gani? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mashabiki wote nitumie pia fursa hii pia kuwataka radhi mashabiki wenzetu mbalimbali ambao wametoka mikoani, wametoa nauli zao, wamekaa mahotelini muda mrefu, wanasubiria dabi. Na wale ambao wamesafiri nchi mbalimbali, unajua hii dabi ni mechi kubwa sana.
Na watu ambao wametoka nchi mbalimbali kuja kuishuhudia hii dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwataka radhi, lakini pia nichukue nafasi hii kuwataka radhi wafanyabiashara na wajasiriamali wote ambao walijitokeza kwa ajili ya kufanya biashara siku ya dabi, akiwepo Jessica Manji yule wa Yanga. Kiukweli nimejisikia vibaya. Kama mpambanaji naelewa, yani nilikuwa na feel kile kitu ambacho anakifeel. Yes, wauza jezi wote tunawapa pole kwa sababu hawakufanya biashara. Yes. Mpaka watu wameenda mbali kabisa, nasema hizi timu ni timu za watu wa daa tu. Sisi watu wa mikoani tutaanza kushabikia timu zetu za mikoani. Kwa hiyo tunawapa pole na Simba na Yanga ziwahurumie mashabiki zake. Na hii ni kwa niaba ya ukubwa wa ligi yetu na ukubwa wa mpira wetu na kuendelea kuziheshimu mamlaka. Umenielewa vizuri. Lakini pia sisi kama Simba Sports tumetangaza huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Yoyote ambaye atatuletea ubaya sisi tutamrudishia ubwela. Atakayetuletea ubwela sisi tutamrudishia ubaya. Tumedhamiria. Hatutakubali kuonewa sehemu ambayo tunaistahili, hii ni haki yetu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi tumejizatiti kwenye kila eneo. Na uzuri ubaya ubwela unaenda mahali popote pale. Ukiamua kufanya kazi unafanya kazi. Ukiamua kutibua unatibua. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya ubaya ubwela msimu huu. Tulivyotoa hiyo kauli, na hapa ndo unapo yani wakati tunacheza mechi tunafanyaje na nini na nini, ubaya ubwela ulikuwa hujaanza kufanya kazi. Ubaya ubwela umeanza kufanya kazi toka juzi. Sijui unanielewa vizuri. Ya, kwa hiyo mambo mengine ni mambo ya kishabiki, lakini tukirudi kwenye uhalisia ni kwamba timu zetu ziwaonee huruma mashabiki wake. Ya, kila timu isimamie misingi na kanuni.